Uelewe maisha yako, hujazaliwa duniani
I want also you to understand that your life, you are not born in this world to be an escorter of other people.
uwe msindikizaji wa watu wengine. Hujazaliwa usindikize wengine ili wafanikiwe.
You are not born to escort people so that they may prosper.
Hujazaliwa uwe daraja la wengine.
You are not born to be someone else's bridge.
Hujazaliwa uwepo duniani kuweka jamu ya barabara.
You are not born to this world to jump on the way.
Umezaliwa uje ufanye kitu cha tofauti katika dunia hii,
You are born to do something different in this world.
na lazima kifanyike katika jina la Yesu.
And it has to be done in the name of Jesus Christ.
Ambia watu watatu kuanzia leo hautasindikiza watu tu.
Tell three people from today you won't escort people.
Hujazaliwa usindikize watu kwenye ndoa waolewe alafu rudi nyumbani.
You are not born to escort people to enter.
Hujazaliwa usindikize watu kujenga alafu urudi nyumbani kwenye kupanga.
You are not born to
Hujazaliwa usindikize watu kwenye cheo alafu wewe urudi nyumbani.
You are not born to escort people to enter into their titles and you back home.
Lazima ufanikiwe.
You must prosper.
Lazima na wewe ustawi.
You must flourish either.
Mungu hakukuweka duniani ili uwe msindikizaji wa watu wengine.
God have never put you in the world for you to be an escort of other people.
Kuna watu katika dunia hii wamekaa kusindikiza watu, lakini hukuzaliwa ili usindikize wengine.
There are people in this world. They are just there to escort people. But you are not born to escort others.
Na watu waliokaa kusindikiza wengine wamejaa stori za watu wengine.
And people who are there to escort others, they are full of other people's stories.
Tulimsindikiza, tulimsogeza, tulimuweka, tulifanya harusi yake, tulimsaidia kuzindua nyumba.
We escorted him. We pushed him. We put him there. We did his marriage. We helped him to open his house.
Hujazaliwa usindikize wengine.
You are not born to escort others.
Pamoja na kusindikiza wengine, na wewe lazima wakusindikize kwa jina la Yesu Kristo.
Together with escorting others, they have to escort you in the name of Jesus Christ.
Hello.
Hello.